Kabla ya kuingia ndani zaidi, tumeanza kuona vivutio mbalimbali vya utalii kama vile swala, pundamilia, twiga na wengine wengi. Ombi langu ni kwamba nawakaribisha watalii wote wa ndani na wale wa nje ya nchi waje kuona mandhari ya hifadhi ya taifa ya mto Ugalla.
Seme tumeenjoy sana kwa sababu tumeona vivutio vingi. Tumeshuhudia mto Ugalla ulio na mianda mingi. Tulikuwa tunasoma tu kwamba mianda mianda kwenye river, ila leo tumeiona kabisa live. Tulikuwa tunasoma tu Oxbow Lake how is formed, lakini leo tumeshuhudia kabisa. Kiukweli hifadhi ya mto Ugalla ni nzuri sana, ina vivutio vingi sana, alafu ina gharama nafuu mno. Kwa mfano kwa sisi tumetoa kiasi cha shilingi kwa kila mmoja 2300 tu. Kwa nawakaribisha watu wote, sasa wanafunzi, tuweze kujifunza, tuangalie live vitu tunavyovisoma kweli vipo. Tutajifunza vizuri masomo ya jiografia pamoja na biolojia.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufika katika hifadhi ya taifa Mto Ugalla. Tumeweza kuona wanyama mbalimbali kama kudu, twiga, tumeona na wanyama wengine kama pundamilia na kadhalika. Naomba sana katika jamii na wanafunzi kutoka shule mbalimbali kuja kutembelea hifadhi hii kwa sababu ni muhimu sana na itawasaidia sana kujifunza katika somo hata la geography, kwa sababu mto huu una sifa nyingi nzuri sana. Kuna mifano, kuna oxbow lakes, kuna mianda mingi sana katika mto huu.
Kimsingi tumefurahi kufika hapa hifadhi ya mto Ugalla kama walimu pamoja na wanafunzi. Kilichotusukuma zaidi hapa sisi ni kuja na wanafunzi kuja kujifunza, kwa sababu tunafundisha swala la utalii madarasani, lakini ili waweze kujifunza kwa vitendo, basi tukaona ni vizuri waje watembelee hifadhi hii. Na ni kweli wanafunzi wamejifunza mambo mengi sana ambayo tunajifunza darasani, lakini wamekuja kujifunza kwa macho. Tumeona mto mkubwa sana, mto Ugalla. Tumeona wanyama mbalimbali, lakini pia tumeona uoto wa asili. Nimeona twiga, tumeona ngiri, tumeona mamba, lakini pia kuna viboko wengi sana katika mto Ugalla. Lakini vile vile ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia utalii, basi hii iwe ni njia mojawapo ya kuweza kutembelea hifadhi yetu hii.